Maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Kiambu na wale wa halmashauri ya ujenzi wanachunguza sababu zilizopelekea kuporomoka kwa jumba la orofa 9 katika eneo la OJ Ruiru.
Jumba hilo liliporomoka licha ya malalamishi ya wakazi kuhusiana na uthabiti wa jumba hilo wakidai kupuuzwa.
Na jumba hilo ambalo bado lilikuwa likijengwa limesababisha hasara mamilioni baada ya kuangukia eneo la kutengenezea gari na kuharibu nyumba iliyo kando.
Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Baki ya jumba lililoporomoka katika eneo la OJ Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kulingana na wakaazi, jumba hili lenye ghorofa 9 lilianguka mwendo wa saa 9 asubuhi, lakini kwa bahati hakuna aliyejeruhiwa.
Mimi nilikuwa nimeamka kidogo. Halafu nikasikia kama ni mchanga inateremka. Halafu nikasikia kuku kuku, nikaamka. Mimi kila tu nichukua ni hii duve yangu.
Niliamshwa na mgurumo ya nini ya vile nyumba ilikuwa inatetemeka.
Cha kushangaza hata zaidi ni kuwa wakazi hapa walikuwa wametoa malalamiko kuwa nyumba hiyo ilikuwa inajengwa bila ya kufuata mwongozo wa ujenzi wa nyumba, na kwamba siku mbili kabla ya kuporomoka walielezea hofu yao ya jumba hilo kuanguka.
Niliona hiyo nyumba imelalia hii ingine kabisa. Hapa juu kutoka ghorofa ya 4 ilikuwa imeshikana kabisa na hii ingine. Unaona tu ime bed. Sasa tukamuita tukiatika tukamwambia, "Hai, angalia hii nyumba inaonekana tu itaanguka." Lakini akatuambia kuna mainjinia wengi wamekuja na wameona haitaanguka.
Kuporomoka kwa jumba hili kulisababisha uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa, kwani magari 15 yaliyokuwa kwenye gereji yaliharibiwa pamoja na jumba lililokuwa kando.
Sasa shida, hatujui tutalala wapi, hatujui mtu ataenda wapi.
Ndio tumelipa nyumba. Tumelipa deposit iko huko, rent iko huko, vitu zetu ziko huko. Sisi, mimi vile unaniona na hii shuka hakuna kitu kingine.
Hiki ni kisa cha tatu cha majumba yanayojengwa kuporomoka katika kaunti ya Kiambu, kwani mwezi Agosti jumba lenye ghorofa 5 lilianguka eneo la Kiambaa na kupelekea maafa ya watu watatu. Jumba lingine lenye ghorofa 5 pia liliporomoka mapema mwezi Septemba katika eneo la Kinoo.
Tutaangalia structural drawings, tutaangalia kama kulikuwa na approvals za drawings, tutaangalia kama contractor alikuwa anafanya kazi vile inafaa kufanywa, alafu tutakuja na full report.
Haya yote yanajiri licha ya Gavana James Nyoro kutoa maagizo kwa maafisa wake kukagua vibali vyote vya ujenzi vilivyotolewa katika muda wa miaka miwili iliyopita, kuhakikisha wale wasiokuwa na kibali na wanaoendesha shughuli ya ujenzi bila kufuata sheria zilizoko wamechukuliwa hatua. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,